Bana, of course Harmonize weekend hii anaanza kwa moto sana. Kama tunavyojua jana Friday alikuwa ama usiku wa kuamkia leo Jumamosi alikuwa na show yake kule Kilimanjaro na watu wameenjoy sana mziki mzuri kutoka kwake. Unajua Harmonize sasa hivi amekuwa ni kama msanii ambaye anafanya mambo mengi sana, anafanya mbanga nyingi sana, watu wanakubali. Kama tunavyojua juzi tu alitoka kuwasha moto kule mjini Instagram, alifanya mambo makubwa sana na watu walizungumza vingi sana kwamba anachofanya ni ndio ama kutetea mziki wa bongo, lakini wengine akasema hapana, kwa sababu inakuwa kama anafanya kuona ugomvi fulani hivi ama kutofautisha kitu fulani. Sasa yeye ni moja kati ya mtu ambaye amemlinda shabiki yake kupitia show ambayo alifanya jana. Kama tunavyojua kama wiki iliyopita hivi, kama ulikuwa ama siku kama ya Jumatatu hivi kama sio Jumanne, Chris Brown pia alikuwa na show yake kule UK na akaweza kusimamisha show, kumwambia DJ stopisha muziki ama kusimamisha show kwa ajili ya shabiki yake ambaye alikuwa na vibe mpaka akazimia. Sasa jana pia ama leo kwa mkia leo Harmonize kule katika show yake alikuwa mnajua mashabiki bwana akiwa na vibe katika show, basi na ile akawa na vibe fulani hivi kama anataka kumwahi Harmonize. Sasa unajua kuna mabodyguard, unajua kama wasanii ama mtu ambaye ni maarufu lazima awe na bana mabodyguard. Sasa shabiki anataka kupanda stage, wakawa wanamzuia mabodyguard, akamwambia hey, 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 acheni, huyo ni bosi wangu, unajua. So hii ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu tunajua wasanii wengi wengine unakuta nao wanaforce mtu kutolewa pale stage, unajua. Lakini kwa Harmonize imekuwa na tofauti kidogo kwa sababu tumeona mshabiki ataka kupanda stage akamwambia hebu mwacheni bana, huyo mimi ni sheme, eti huyo ni bosi wangu, eti shemeji, huyo ni bosi wangu bana. So mnavyomfanya hivyo atataka kutokusikiza mziki wangu, unajua. So mimi kwangu naona kama Harmonize alifanya kitu ambacho ni poa sana, ambacho kipo fresh, na wasanii wengine bana waige kupitia kwake kwa huyu mchezo, unajua, kwa sababu hii imekuwa ni nzuri sana kwake, kwa sababu unajua yani shabiki ambapo unakuwa na respect kama anavyokurespect wewe basi, ama labda ama unamheshimu kama anavyokuheshimu wewe, basi ukimpa heshima yako atazidi kufuatilia muziki wako mzuri ambao uko fresh na ata inspire wengine ama kuwashawishi wengine wa kusikiliza vizuri. So kwangu mimi naona kama Harmonize amefanya kitu ambacho ni kipo poa sana na kipo fresh na imekuwa ni nzuri sana kwa mimi, sababu sijui sababu wasanii wengi wanafanya vitu kama hivyo wanaacha, lakini pia kama tuliona pia kwa Chris Brown. So mimi nafikiri mwaka 2023 ni mwaka ambao wasanii wamekuja kitofauti tofauti, wamekuja kiupya upya ki 23 23, unajua. Sasa unaweza kudrop comment kwamba alichokifanya Harmonize kipo sawa ama naye amezingua. Unaweza kudrop hapa kupitia Tupo Media Online TV, kwa sababu tupo kwa ajili ya kukupa taarifa zote ambazo zina happen, na tutajua hapo chini comment yako kwamba na tutaisoma, tutaipitia vizuri kwamba ni ndio amefanya kitu fresh ama amezingua pia ama nini. Unajua hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio yote ambayo yanatokea ulimwenguni pote ama katika mitandao ya kijamii ambayo yana happen, yanashika vichwa vya habari mitandaoni na matukio yote ambayo yanahusu jamii nzima ambayo inakuzunguka. Hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe. Mimi ni Kijukuu cha Nyoka. Yeah man.